Naam, shukran sana Paulette kwa taarifa hiyo kuhusiana na msongo wa mawazo. Katika taarifa nyingine ni kuwa Florence Mawia Kavindu ambaye alihitimu na shahada katika uhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi amevuka mipaka yote na kujihusisha na mambo ya kilimo. Kavindu ni mkurugenzi mkuu katika shamba la Yumbu, kaunti ya Kitui, ambako anafanya ukulima pamoja na kuwapa wakulima mafunzo ya kujiimarisha.
Kavindu alianzisha ukulima mwaka wa 2012 kwa kufuga mbuzi na baadaye akaamua kufuga kuku mwaka wa 2014. Mbali na ufugaji wa mifugo, anapanda mimea kama vile mahindi, nyanya, sukuma wiki, vitunguu na hata tikiti maji. Eneo la Kitui linadhihirika kuwa na ukame, hivyo basi Kavindu amejizatiti kumwagilia mimea yake ili kuikuza. Pamoja na hayo, anateka maji na kuyahifadhi katika madebe kwa minajili ya ukulima. Vilevile shamba lake limezalisha ajira kwa vijana waliokosa namna. Kulingana na Kavindu, motisha kuu kwa Yumbu ni tamaa ya wafanyikazi wake kuzalisha chakula zaidi na kujihusisha na mitindo mpya katika kilimo.
Lot that can still be done in the agriculture sector with using modern farming technologies to increase productivity both in the farms and in the poultry section.
Kavindu anaeleza miongoni mwa changamoto zinazowakumba ni kama ukosefu wa mvua kwa muda mrefu. Viongozi katika eneo hilo wakiongozwa na Jacob Mbaya wamewasihi mawaziri katika sekta ya kilimo na maji kujadiliana na wakulima ili kujua kile ambacho wanahitaji pamoja na kufanikisha kilimo.
Akae na wakulima, aelewe shida za wakulima, ili pesa yetu yote ambayo tunaweka ikiwa nyingi hivyo kwenye kilimo na maji, aweze kujua inafanya kazi gani.
If all of us in this county, every single farmer can have a small irrigation farm, then we will walk the path towards food security in this county.
Lynn Wanjiku, KUTV.